Akaona ni nafasi nzuri ya kwenda kuitumia kwa ajili ya dawa. Alipofika pale, kama kawaida yake, akawakumbusha kwamba yeye ni mtume na akawataka warudi kwa Mwenyezi Mungu kwa istighfar na mambo mengi ambayo aliwaahidi ya kheri yatapatikana baada ya imani yao. Kitu ambacho walidai watu wa Thamud, hawakudai watu wengine wowote waliopita. Hapa walimwambia mtume wao, tunataka utupe dalili kwamba wewe ni mtume na utuletee miujiza, lakini sio unayotaka wewe, miujiza tunayoitaka sisi. Hapo ukituletea miujiza na dalili, sisi tutaamini kama wewe ni mtume. Kwa mara ya kwanza historia hizo zote tulizozisoma hawakuomba watu miujiza. Kwa Nabii Nuh hawakuomba watu miujiza, Nabii Hud hawakuomba miujiza. Hapa watu wa Saleh wanasema tunataka miujiza ambayo itaonyesha we kweli ni mtume, na baada ya hapo miujiza yenyewe tuwe tunaiomba sisi aina kadha. Sasa mnataka nini? Sikiliza miujiza yenyewe. Unaliona lile jabali pale? Naam. Nasema nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, tunataka atoke katika jabali hili ngamia, tena ngamia mwenyewe dhakhma, mkubwa kweli kweli, sio kama hawa ngamia wetu tuliokuwa nao. Na hawa walikuwa Waarabu, ndio maana walitaka ngamia, kwa sababu ndio mnyama aliyokuwepo pale famous. Nuridu an takhruja min hadhihi as-sakhra naqatun ashra, tena awe na sifa hizi. Ngamia mwenyewe ana mimba, mimba yenyewe ni miezi 9. Hii yote wanapanga wao, maana anasema wewe tukikuambia lete miujiza ukaleta unayotaka wewe, pengine unaweza kuturoga, kwa sababu hiyo sifa ya uchawi walimpa hapa katika aya ambazo tutazisoma. Walimwambia innaka anta minal musahharin, katika watu wenye uchawi au waliorogwa au wanaoweza kufanya mambo ya uchawi, wewe ni mmoja wao. Kwa hiyo hiyo miujiza hatutaki tukwambie wewe ilete unayotaka, la, tunayotaka sisi. Kwa hiyo akhrij min hadha aljabali naqa, toa jabali, toa ngamia katika jabali. Tena ngamia mwenyewe mmoja mmoja anaposema ngamia, mmoja anasema rangi yake we nyekundu, mwingine anasema na ngamia mwenyewe we mkubwa, mwingine anasema na ngamia mwenyewe awe anakunywa maji yote ya kisima hiki. Kila mmoja anatoa zake anazotaka yeye, sio mtu mmoja. Na hii inanikumbusha pale makafiri wa Makka walimwambia Mtume Muhammad maneno haya, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Wakamwambia Mtume Muhammad, sisi hatukuamini mpaka ututolee chemchemu katika ardhi. Maana ardhi ya Makka na Madina, ardhi ya Arabuni yote ni kavu, chini kumekauka. Kwa hiyo kama wewe unatudai kwamba wewe ni mtume, tutolee chemchem katika ardhi. Waqalu lan nu'mina laka hatta takhruja lana hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a au tufajjira al-anhar, au tupasulie mito katika ardhi. Waqalu lan nu'mina laka hatta, hatutokuamini wewe. Hata ni harfu ghaya, kitu unachotaka tukufanyie kwamba tuamini kwamba wewe ni mtume kutoka kwa Allah, tuletee aina ya chemchem katika ardhi. Tena chemchemu yenyewe iwe adhbu, isiwe malih, ni tamu. Tunapokunywa maji yake tuseme kweli haya ni maji ya chemchemi ya ardhi, yale ambayo tumeyazoea. Au takuna laka janna, au uwe na bustani.
Min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Kama huwezi kuwa na chemchem, uwe na bustani la shamba la mitende, kuwe kuna pasuka mito inapita, tuwe tunaona kwa macho yetu. Au tusqita as-samaa kama zaamta alaina kisafa. Kama huwezi hilo, basi tudondoshe mbingu ipasuke pasuke vipande vipande. Tizama, wanadai moja halijatekelezwa, wanaongeza la pili. Lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Au kama huwezi kutudondoshia mbingu vipande vipande, mlete Mungu na malaika wake waje hapa face to face. Mungu tumuone huyu hapa na malaika wake wakukamate mkono, wakuintroduce wewe mbele yetu, seme bwana huyu ni mtume wangu, muaminini na kuombeni. Yani Mungu aje amweleze mtume kwamba mimi ndo nimekuja na muintroduce hasa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ni kuonyesha kwamba hawataki kuamini. Sasa basi semeni kimoja moja, la kitoka hiki anasema hiki. Au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au tarqa fi as-samaa. Au kama huwezi kumleta Mungu hapa na malaika wake, tukuone unakwea mbinguni, tukuone kuwe na ngazi unapanda mbinguni na ngazi. Au tarqa fi samaa. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Wala hatutokuamini hata ukipaa mbinguni, usijisumbue bure. Angalia. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhruf. Au kama huwezi hayo, uwe na nyumba ya dhahabu. Kwani wewe maskini kama mtume utakuwaje na nyumba ya matope? Tukuone una nyumba ya dhahabu. Au yakuna laka baitun min zukhruf au yakuna laka baitun min zukhrufin au tarqa fi samaa, au tukuone unakwea mbinguni. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Waambie, jibu lake Mungu akamwambia, waambie subhana rabbi, mimi ni binadamu kama nyie, mimi sio malaika, lakini Mwenyezi Mungu amenipa maizati, miza tofauti za kunipa utume, na hao hata hiyo miujiza wanaotaka tukiwaletea hawatokuamini. Usijisumbue Muhammad, kwa sababu nyoyo zao zimeshapigwa nini? Mihuri. Kwa hiyo wale wanasema tunataka atoke katika hii jabali ngamia mwekundu, tena ngamia mwenyewe rangi yake iwe hiyo, isichanganyikane na rangi yoyote nyingine, alafu awe na mimba, alafu azae mtoto katika kipindi kidogo sana, maanake iwe ni miezi 9 mimba yenyewe, sio inaanza mwanzo. Alafu hapo ndio tutakuamini. Akawauliza Saleh, araaitum law istajabtum law ajabtukum ila ma tad'uni ilay, mnaonaje kama nitakuitikieni nikufanyieni hayo mnayoyaomba biidhnillah, tu'minuna bi tusaddiqunani? Na kuulizeni swali, nikikufanyieni hayo mnayoyaomba, nilete ngamia kwa sifa mlizozitaja, mtaniamini kama mimi mtume? Mtaacha kuabudu masanamu? Kwa nini? Akamwambia basi. Saleh akajitenga pembeni kidogo, akaanza kumnyenyekea Mola wake, akapiga sala zake, akatadarra kwa Allah, naomba. Fa idha bisakhrati tatazalzal, pale pale jabali likaonekana linatikisika. Watakhruju minha naqatun ashra, na anatoka katika jabali lile ngamia mkubwa, hajawahi kuonekana tena, kisha kuwa na mimba. Hakuna dume lilokuwepo pale, lakini vile walivyotaka ndivyo alivyokuja ngamia. Nani aliyefanya kazi haya? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Uwezo wa Allah. Ngamia akatoka akitembea na vishindo, unasikia ile vishindo vyake, kwa sababu sio sawa na ngamia wale waliokuwepo pale, maana vile vigamia vyao vidogo vidogo vilivyokuwa vikimuona wenyewe vilikuwa vinakimbia, maana huyu kama sio mwenzetu. Sasa watu wa Saleh walipoambiwa, walipoomba miujiza walioiomba wenyewe, ikaletwa indhar. Indhar ni notice kwamba maadamu miujiza mlioiomba mmeomba wenyewe, basi hadhihi naqatullah, huyu ni ngamia wa Mungu, fadharuha, muacheni, msimguse kwa ubaya, ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, anywe katika maji ambayo Mungu amepanga. Wala tamassuha bisu, msije mkamgusa kwa ovu lolote, msije mkamkamata kwa baya lolote. Fayakhudhakum adhabun qarib, katika aya nyingine adhabun alim, katika aya nyingine adhabu yaumin adhim. Mkimgusa siku yoyote tu, alama ya hatari hapo itatokea, mtapata adhabu kali sana kwa kumgusa kwa ubaya. Msimbughudhi, msimkere ngamia huyu, mwacheni katika ardhi, anakula anakunywa, na tena katika ugavi ambao Mungu amepanga, kwa sababu mmemwomba wenyewe huyu, itabidi mshirikiane naye katika kisma cha maji. Waambie kwamba maji ambayo wanayatumia ni qismatun lahum walinnaqa, itabidi wao wana siku yao ya kunywa maji, na ile siku yao wachote kabisa na siku ya pili, kwa sababu itakuwa ni zamu ya ngamia. Ikiwa zamu ya ngamia, wasije wakaingia katika kisima cha maji kutaka maji. Kwa hiyo chukueni kabisa akiba yenu ya maji ya kesho, ili msimbughudhi ngamia wa Mungu. Na la ajabu, walikuwa wakimkama ngamia maziwa yakitosha mji mzima. Huyu ngamia hakuwa wa kawaida, tumesema. Siku ya pili wakichukua maji, alafu siku nyingine wanakama maziwa ya ngamia yule, wanatumia wote, mji wote pale, sio mtu mmoja tu, wote wanakunywa ngamia, maziwa ya ngamia yule. Subhana Rabbi. Tuzisome aya katika Suratu Hud ambazo bado zinatueleza namna ya qaumi Saleh walivyoletewa miujiza ya ngamia. Allah anasema, qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allahi in asaytuhu fama tazidunani ghayra takhsir. Wa ya qaumi hadhihi naqatu Allahi lakum ayatan fadharuha ta'kul fi ardi Allahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun qarib. Hapa nawaambia enyi watu wangu, huyu ni ngamia wa Mungu. Idhafatu tashrif, ngamia wa Mungu muacheni katika ardhi ya Mungu, anakula kwa nafasi yake. Wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun qarib, kwa sababu mkimgusa kwa ubaya adhabu iliyo karibu itakupateni. Na aliwakumbusha kwamba qaumi Ad hawako mbali nanyi, ni juzi tu, miaka ya karibuni. Na mtu mwerevu ni yule mwenye kuchukua darsa kwa mwenzake aliyepita. Hao watu walikuwa wanajua kwamba historia yao na qaumi Ad haikuwa mbali, ni miaka ya karibuni tu hapa wenzetu waliangamizwa kwa upepo mkali. Sasa kwa nini wao wasitie akili? Na binadamu mara nyingi anatakiwa, Imam Shabi anasema Itta'idh bighairika wala yatta'idh ghairuka bika, chukua mazingatio kwa watu na wala watu wasichukue mazingatio kwako. Yani chukua masomo kwa waliopita. Kila mmoja, kama we ni kiongozi, ni mtu wa siasa, ni raisi, ni waziri, ni mbunge, ni sheha, ni imamu, ni shekhe, ni alim, ni mwalimu, chukua mazingatio. Lazima katika fani ile kuna watu walifanya mambo makubwa, madogo, mazuri, mabaya. Sasa zingatia wewe katika njia unazozipita kuchukua mazingatio. Kama we ni rais, tizama rais aliyepita, angalia mazingatio, chukua yalokuwa mazuri yake uyafanyie kazi, yalokuwa mabaya usije na wewe ukaingia katika makosa yale yale aliyofanya mwenzako. Yani ndio maana ya kuzingatia kwa wenzako waliopita kabla yako. Ittaidh bighairika wala yattaidhu ghairuka bika. Imam Shabi alipotoa mfano huo, alitoa mfano kisa cha wanyama. Anasema laqad istada asadun ma'a dhi'ib wa ma'a thalab zarafa wa dhabya. Siku moja simba na mbweha na mbwa mwitu walikwenda kuwinda, wakapata dhabi na arnab na zarafa. Katika kuwinda kwao wakapata wanyama watatu. Hawa wasasi ni watatu: simba, bweha na mbwa mwitu. Hawa ni wasasi. Sasa katika kusaka kwao wakapata zebra na ghazal, paa yule, na sungura. Kwa hiyo watatu kwa watatu hapa. Baada ya kukaa kitako wakataka kugawana sasa. Simba akamwambia mbwa mwitu, iqsim bainana, wewe ndo mgawaji, tugawie windo letu tulichowinda. Mbwa mwitu akasema al-amru wadih, mambo yako wazi hapa, ya sayyidi, ewe bwana wangu. Akaambia azarafatu lak, wewe utachukua zebra utakula, wadhabyu li, mimi mbwa mwitu nitachukua paa, wal arnab lithalab, na mbwa bweha atakula sungura. Kila mmoja hapa shamgawia cha kwake. Lakini kumbe ile nyama ya paa ni tamu kuliko nyama zote zile. Pale kishafanya ujanja, yeye ndo kajichukulia nyama iliyokuwa tamu. Simba aliposikia vile akanyanyua kono lake lile, kampiga kichwa chake kile, kichwa kikatengana na mwili juu juu. Bweha akashtuka. Baada ya kichwa kuruka, simba akamgeukia mbweha akamwambia, iqsim baini wa bainak, sasa wewe ndo mgawaji uliobaki, haya gawa. Mbweha anatetemeka, anasema almas'alatu wadihatu ya sayyidi, mambo yako wazi. Anasema zarafa lighadaik, huyu zebra yani zarafa ni twiga. Anasema hii ni kwa ajili ya chakula chako cha mchana. Wadhabyu liashaik, na huyu paa utakula chakula chako cha usiku. Wal arnab ma baina wajbatain, na huyu sungura baina ya milo miwili hapo katikati utaongezea. Yani zote kampa yeye. Akamwambia masha Allah, min aina taallamta hadhihi alqismati aladila, umesoma wapi ugavi huu wa uadilifu kama hivi? Eti ndo anamsifu, anamwambia we mwadilifu, umesomea wapi? Akamwambia nimesoma pale kichwa cha mbwa mwitu kiliporuka, pale ndo nilipopata elimu mie. Kwa sababu na haja gani na mie kukatwa kichwa? Kwa nini nisimpe yeye kila anachokitaka? Sasa hii ndiyo maana ya kupata darsa kwa mtu aliyepita kabla yako. Na qaumi Ad wamepita juzi juzi tu hapa, kwa nini hao hawazingatii wakalan lesson ambayo wamesoma kutoka kule? Sasa na wewe vile vile kuna mambo unayaona, zingatia kwa watu waliopita kabla yako.
Ngamia huyu alipokuwa amekaa na hawa watu muda mrefu, wakachoka, wakasema huyu bwana anatutesa. Ngamia mwenyewe. Na kwanza hata alipotoka katika jabali waliamini watu wawili watatu tu kumwamini Nabii Saleh, wengi walikanusha, hawakuamini hata baada ya miujiza. Kwa hiyo watu wakawa bado wanamwabudu asiyekuwa Allah, na miujiza imeletwa na hakuna kilichotokea, na bado wanaendelea na jeuri. Na katika kijiji kile kulikuwa na watu wanane, walikuwa watu tisa, walikuwa ni watu wanajulikana kwa ufasik na uadui na bughdha kubwa, ni maarufu hawa watu. Pamoja na wengine wakakaa kitako, wakala njama, wakasema jamani, ngamia wa Saleh anatubughudhi, mpaka tumsubiri yeye anywe maji, na maji yote anayamaliza yeye. Alafu tena ngamia mwenyewe kwanza sio wa kawaida, anawatisha mpaka ngamia wetu, ametuletea balaa. Sasa tunakuombeni, leteni rai zenu, tufanye nini? Rai yao wakasema tumchinje, na walitahadharisha wala tamassuha bisu, wasema apotelea mbali, tunamchinja, na tukishamchinja tunagawana nyama zake, tunamla nyama. Nani atajitokezea? Ngamia mkubwa. Kuna wengine mpaka wakafika hadi ya kutoa binti zao. Kulikuwa na mwanamke mmoja na binti warembo, na maskini mwanamke huwa anatumiwa katika kila mahali. Atakayekuwa shujaa wa kumchinja ngamia wa Saleh, nitampa binti zangu wanne wote, sio mmoja. Na sisi wanaume tukitajiwa wanawake huwa tuko tayari kumuua mtu, sio ngamia tu. Basi mmoja anaitwa Qudar ibn Salif. Qudar ibn Salif kutoka katika Qur'ani ametajwa kwa kinaya, idhim ba'atha ashqaha. Ndo huyo Qudar ibn, amechomoka, mmoja katika watu waovu sana, yani mpaka Mungu anamtaja kwa uovu, alikuwa muovu kiasi gani. Wakala njama, ngamia yuko mahali fulani, wakachukua kamba zao na visu vyao, wakapita wanamtafuta, wakamsubiri anapita, wakamvuta na kamba. Qudar ibn Salif akamkata miguu kwanza kumpunguza makali. Ngamia akaanguka, akapiga ukelele, akachomwa mikuki katika shingo yake, akachinjwa. Baada ya kuchinjwa, kile kitoto chake kikakimbia kana kwamba kinasema mnamfanya nini mamangu, mpaka mbele ya jabali ambako kilitoka pale, kile kitoto kikapotea katika jabali. Ngamia wa Saleh ameshachinjwa, nyama zimeshaanza kugawanywa, tumeshaokoka kutokana na dhiki ya maji. Wala hawakuwa na dhiki na wala hawakuwa na tabu yoyote, wala hakukuwa na haja ya kumchinja ngamia huyu, lakini wakamchinja. Ndo aya anasema faaqaruha, faaqaruha, wakamchinja ngamia. Faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Saleh akaja, mumemchinja ngamia, mmefanya kitu ambacho nimekukatazeni, na kupeni siku tatu. Kaeni katika nyumba zenu kwa muda wa siku tatu. Baada ya siku tatu adhabu itakuja. Hii siku ya kumchinja ngamia ilikuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo wakapewa Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi, siku tatu hizo. Siku ya nne adhabu itakuja. Na akawapa ishara, akawaambia siku ya kwanza nyuso zenu nyote zitakuwa manjano, mtabadilika sura. Siku ya pili zitabadilika, zitakuwa nyekundu nyuso zenu nyote. Na siku ya tatu nyote mtabadilika sura, zitakuwa nyeusi. Na siku ya nne adhabu itakuja. Tamattau, na kupeni muhula wa starehe, muda wa siku tatu, 3 days only, hakuna ziada. Faaqaruha faqala tamattau fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Ahadi hizo si za uongo, na ahadi anatoa Allah, hakuna uongo ndani yake. Falamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawmiidh. Falamma jaa amruna, ilipokuja adhabu yetu.
Siku ya kwanza kweli wakaamka, kila mmoja akashtuka kumuona mwenzake sura imekuwa yelo. Mbona uko hivi? Akaambia, na wewe pia mbona rangi imebadilika? Kumbe si yeye tu, na watu wote kijijini. Alituambia Saleh. Wengine wanarudi wanakwenda kwa Saleh, basi tumeamini. Haifalii kitu. Nimeshakuambieni la tamasuha bisu, adhabu itakuja na nyinyi mmefanya. Na angalia jeuri walioifanya baada ya kumchinja ngamia. Walipomchinja walimwambia, ya Salihu, ewe Saleh, itina bima taiduna in kunta minal mursalin. Sisi tushamchinja, kama kumchinja ngamia tayari, sasa we lete hiyo adhabu kama kweli kuna adhabu na we ni mtume. Angalia jeuri, yani kosa umefanya na bado una tahadi, challenge, kama kuna kitu kinakuja cha adhabu kilete, tunakisubiri. Ndio akamwambia tamatau fi darikum, kaeni katika majumba yenu thalathata ayyam, dhalika wa'dun ghairu makdhub. Zilipofika siku ya pili nyuso zikabadilika zikawa rangi nyekundu, na siku ya tatu ikatokea nini? Wa akhadha alladhina dhalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Waliokufuru wote ikaja adhabu ya ukelele, saiha. Jibril alipiga ukelele mmoja tu. Ukelele unapotokea masikio haya yanapata tabu sana, hasa ukiwa si wa kawaida. Wale wenye kusafiri na ndege mara kwa mara, mara nyingi hata wakishuka kwenye ndege hawasikii. Ni kelele ambazo we umo ndani ya ndege wala hauna bughudha yoyote, lakini kwa kile kishindo chake. Sasa niambie, je, atakayepiga ukelele huo ikiwa ni Jibril mwenye mbawa 600, tena mbawa yenyewe huku huoni mwisho wala huku huoni mwisho, ma baina janahin ila janah kama baina samai wal ardh, kutoka ubawa mpaka ubawa ni kama mbingu na ardhi. Alafu Mungu alimsifu akasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Akipiga ukelele kwamba ni kelele, apige ukelele itakuwaje? Basi roho zote zikatoka kwa ukelele, ikawa mili bila ya roho. Ndio Allah hapa anatuambia wa akhadha alladhina dhalamu sayha fa asbahu, wakapambaukiwa fi diyarihim jathimin, arwah ajsad bila arwah, hakuna kitu. Kaan lam yaghnau fiha, tena utadhani hawakuwepo kabla ya hapo. Mtu yoyote anapokufa utafikiria kama hakuwepo. Yani ni maisha ya mchezo mchezo tu hii dunia. Msimamishe hapa mzee mwenye miaka 70, mwambie hebu tutolee historia yako. Miaka 70 yote unadhani atakaa hapa na kueleza miaka 70? Ataizungumza historia kwa muda wa dakika 15, miaka 70 yote amemaliza. Atakwambia mimi nilizaliwa mwaka 1900 na kadhaa, nikasoma shule fulani, nikasoma kwa shekhe fulani, mpaka leo ndo niko hapa. Ukiangalia miaka 70 hiyo ameifanyia taksiri ndani ya dakika 10 15, maana yake ndo maisha yenyewe. Kaan lam yaghnau fiha, utadhani hawakuwepo. Hebu toa historia yako ya miaka 40 kama utaitoa kwa muda wa miaka 40, haiwezekani. Muda mchache mno. Basi ndo maisha yalivyo. Wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Siku ya kiyama, kiyama kikisimama, mujrimina watasema hatukuishi isipokuwa saa moja tu katika hii dunia. Yani maisha yote, miaka yote ambayo Mungu amewapa, watasema tumeishi kwa muda wa saa moja tu. Sasa kitu kingine kibaya zaidi walichokifanya hawa watu tisa. Suratu Nahl, Suratu Naml inasemaje? Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billah lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Wale watu tisa wale baada ya kumchinja ngamia wa Saleh Wakasema na huyu Saleh pia tuende tukamchinje. Wakataka kumuua Saleh, wakala viapo, wakasema takasamu, kila mmoja atoe kiapo kwamba hii siri hatoitoa na atashirikiana na sisi katika kumuua Saleh. Wakala kiapo, wakasema baada ya kumuua tuwaambie maaulia wa Saleh kwamba hatujamuona Saleh wala hatukumuona mahala popote. Baadaye usiku wakamtafuta Saleh, kabla hawajampata Saleh adhabu ikaanza na hawa watu tisa. Ndo Allah anasema wamakaru makran wamakarna makran wahum la yash'urun, walifanya vitimbi na sisi tukavitegua vitimbi vyao wakati wenyewe hawana habari. Fandhur, anaambiwa Mtume Muhammad, tizama, utadhani ndo sasa kinatokea, na ndo utamu wa Qur'ani, yanatokea mambo utafikiria ni filamu unaonyeshwa wewe. Ndo Allah anamwambia undhur, tizama, kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, tizama mwisho wa vitimbi vyao, tuliwadamirisha wote na watu wao, hakuna aliyebaki. Kwa hiyo adhabu ikaanza kuwashukia hawa watu tisa waovu, mawe yakawadondokea, ardhi ikapasuka, wakaingiza, wakagharikishwa. Alafu baadaye ndo wakafuatia wengine jumla jumla waliobakia. Fatilka buyutuhum khawiya, Allah anakuambia hizo hapo nyumba zao tupu, hazina watu. Na ukipita katika Madainu Saleh utaziona. Na Mtume alipita sehemu hii na masahaba, watu wakaingia katika visima vyao walivyokuwa wakitumia kuangamia huyu, wakachota na maji na viungu vyao. Mtume akaja akawakataza, akawaambia mwageni maji hayo na viungu hivyo vunjeni, na hapa msiingie ila mnalia, kwa sababu mahala ambapo palitokea adhabu. Wa illam tabku fatabakau, hapa mahala sio pa maskhara. Na Mtume alikuwa akipita mahala popote pa adhabu, alikuwa hapendi kukaa akawa na furaha na enjoy, la, anakuja anafanya ibra na mazingatio.